Mke wangu, siku hizi naona umeota mapembe. Kumbuka kuongeza mkia.
He, niongeze mkia wa nini? We kwako nao utakuwa na kazi gani?
Wewe, umeanza matusi asubuhi hii, si ndio?
Kwani si umelianzisha mwenyewe? Niache nimalizie. Ukichokonoa mzinga wa asali, tegemea kung'atwa na nyuki.
Au sio? Yaani namaanisha kwamba siku hizi unajikuta ng'ombe unataka kumtawala mbuzi, si ndio?
Kwani we mwanaume unatafuta kitu gani kutoka kwangu labda? Maana naona kama unanitafutia vya kunitafutia ili nikujibu vibaya, baadaye useme kwamba sina heshima. Mbona barabara nyeupe, si unyoke? We unapita pembeni, umekuwa baskeli.
Unachizima data eti? Kila siku nakwambia kuwa nguo zangu zimechafuka, unatakiwa uzifue, lakini naona kama hatuelewani. Unaniona fara tu. Humu ndani sina neno lolote kama mwanaume.
God have mercy upon us.
Wewe vipi? Kwani umenitoa kwetu ili nije kuwa mfanyakazi wako?
Hapana, sio kwamba umekuja kuwa mfanyakazi wa ndani, lakini kumbuka kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya wewe kama mwanamke. Maana naona hata usafi wenyewe humu ndani umekushinda.
Ehe, alo, hapo bado hujasema. Kwanza hizo nguo zenyewe zimeanza kutoa harufu mbaya. Wakati mwingine natamani kutapika, ila najikaza tu. Lakini pia nimechoka kuishi na mwanaume mbairi ambaye anashindwa kutafuta mfanyakazi wa ndani. Kwani hivi ukitafuta dada wa kazi utapungukiwa nini?
Okay, basi sawa mke wangu, nitalifanyia kazi, mambo yasiwe mengi.
Si unaona sasa umejiongeza? Au ulikuwa unasubiri nikutukane matusi hadi ya nguo za ndani? Da, huyu ni nani ameanza kunipigia sasa hivi?
Mbona kama hataki kupokea simu? Hey, halo? Amina. Najua hunikumbuki vizuri, lakini samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini pia nashukuru sana kwa kuwa umepokea wito wangu.
He, kwani tunaongea na nani jamani?
Ah, kumbe ni kweli hunikumbuki? Unaongea na Selemani, ex wako. Yaani kiufupi nimekumisi Amina, maana tangu tulivyoachana mpaka sasa bado unanijia ndotoni. Ndiyo maana nimeona leo nikupigie simu. Vipi lakini kwanza unaendeleaje?
Mwenzio naendelea vizuri, japo nimekuwa mpweke, sina mtu wa kuniliwaza.
Kiukweli naelewa maumivu unayoyapitia, maana ulinikabidhi moyo wako nikaugawa vipande. Ila sio kwamba mi mwenyewe nilipenda, sema tu wazazi walinilazimisha kuoa mwanamke ambaye simtaki, na mpaka sasa bado ananipa presha. Je, tunaweza tukaonana tukaongea?
Inawezekana, hilo halina pingamizi, maana mi mwenyewe bado natamani kuonana na wewe, ijapokuwa uliniacha ukamwoa mwanamke mwingine, ila mpaka sasa bado hujatoka moyoni mwangu, bado nakupenda.
Wow, kumbe bado unanipenda.
Sasa nataka unisaidie kitu. Wameniozesha mwanamke ambaye simtaki na wala simpendi, na isitoshe ni mwanamke ambaye hataki kujishughulisha na kitu chochote ndani. Bado analazimisha nitafute dada wa kazi wakati bado hatujaanza kupata watoto. Sasa nataka uje nyumbani wewe uwe kama dada wa kazi, ili mradi tutafute mbinu za kumtimua yeye ili nikuoe wewe.
Sawa. Kwa hiyo tunaenda lini nyumbani kwako?
Usijali, wewe cha kufanya nitumie location. Nikitoka kazini nitakupitia hapo ulipo ili tuondoke wote. Mke wangu, ni kama unavyoona mwenyewe, kazi ulionipa nimeishughulikia. Huyu dada unayemuona hapa ni dada wa kazi ambaye atakuwa anafanya kazi zote za ndani, atakuwa anapika, atakuwa anapiga deki, atakuwa anasafisha nyumba, lakini pia atakuwa ananifulia nguo.
He, we mwanaume, inakuwaje ulete mwanamke mrembo kiasi hichi, mwanamke mzuri kunipita mimi, halafu uniambie eti yeye ndo atakuwa dada wa kazi?
Hakuna. Ashindwe.
We mwanamke, nisikilize, usininyanyulie mdomo, maana hapa ni nyumbani kwangu, sawa? Nina uwezo wa kufanya kitu chochote ninachokitaka mimi. Huyu mwanamke unayemuona hapa, kama ataweza kufanya kazi zote za ndani, ina maana kwamba yeye atakuwa ni mwanamke ambaye anatambua majukumu yake na atakuwa mke mwema, kwa sababu wewe ulishindwa kufanya kazi ambazo unapaswa kuzifanya kama mwanamke. Sijakuoa wewe kisa seksi. Seksi naweza nikaipata hata mtaani.
Basi mume wangu, nisamehe. Huyu mwanamke mfukuze, mimi nitakuwa nafanya kazi zote za ndani.
Hakuna. Ashindwe.
We, huyu mwanamke hatoki hapa. Huyu ataendelea kuwepo. Nataka kutambua ni mwanamke gani ambaye anajua majukumu yake kama mwanamke, na atakayeshinda ndiye atabaki kuwa mke wangu milele na milele. Sasa kama kushindana, shindaneni.
Hello.
Aha.